Na tupo na wasanii ambao wamekuja kushiriki katika hatma ya hii kesi.
Kwanza tungependa kufahamu jina lako, unaitwa nani na marehemu Wema ulikuwa ukishirikiana naye katika masuala gani haswa?
Kwa majina naitwa Stella Robert Nguge. Mimi Wema nimefahamiana naye mwaka 2021. Nimefanya naye kazi yangu ya kwanza ambayo nilianza kufanya kama series ya kwanza, ilikuwa inaitwa Shilingi. Yeye alikuwa ni kama main character, mimi nilikuwa ni kama support. Niliingia msimu wa 4. Kwa Wema nimefahamiana naye kwenye kazi, nimefanya naye kazi, lakini baada ya Shilingi pia nilikuwa naendelea kuwasiliana naye kwenye mambo mengine ya kikazi, tukiwa tunasubiri wote kazi, tukiwa wote tuko benchi. Kwa hiyo nimemfahamu hivyo kikazi kama mfanyakazi mwenzangu.
Sakata hili linaendeleaje? Maanake tumeona leo mmejumuika hapa wasanii wengi kwenye kituo cha polisi Buguruni.
Sisi kwanza tuko hapa kwa lengo moja tu la tunaomba, tunataka msaada kwa kupata hatima au kupata haki ya baba yake na Wema, kwa sababu Wema tayari tumeshampoteza. Lakini baada ya kumpoteza Wema, mimi nilikuwepo pale msibani, baba yake nilimuona pale, na sintofahamu zilizoendelea pale msibani mimi niliziona kwa macho yangu, na ndio maana hata ili swala la kusema tunaitaka haki ya Wema, mimi niliwasiliana na kuna mwingine tulifanya naye kazi kwenye Shilingi anaitwa Edna, tukasema kuna sababu ya kudai haki ya Wema, na tulianza kwa kumtafuta wakili, na wakili sio tulimtafuta, wakili alinitafuta mimi kutokana na aliona yanayoendelea mtandaoni. Basi nikamwasilishia swala letu, wakili akasema kwamba atajitolea kwa moyo wake kuhakikisha huyu mzee anapata haki yake. Basi wakili akaanza mambo yake process za kiwakili, kwenda mahakamani, kwenda polisi. Ila sisi mpaka leo tumefikia hapa ni kwa sababu ushirikiano hatuoni. Hatuoni ushirikiano mzuri kutoka kwa hapa polisi Buguruni. Maana waliwahi kutupigia simu wakatuambia kwamba baada ya baba na wakili kuleta malalamiko yao, basi wao vyombo polisi hapa wanatakiwa waende kwanza mahospitalini, wakaende hospitali ya Amana na hospitali ya Muhimbili kuona kwamba Wema alipelekwa kweli hizo siku. Basi mimi binafsi nilipokea simu kutoka kwa wakili akiniambia kwamba amepokea simu kutoka Buguruni na wapelelezi wa Buguruni wakisema kwamba wameenda Amana hawakuona jina la Wema akipelekwa pale kama mgonjwa siku 5 nyuma kabla ya mwili, kabla ya kifo chake. Lakini pia wakaenda zaidi mbali zaidi, wakaenda siku 10 nyuma, lakini pia hawakumuona ndugu yetu kama alipelekwa pale kama mgonjwa. Wakatoka hapo Amana wakaenda Muhimbili. Muhimbili pia wanadai hawakuona kwamba Wema alipelekwa pale siku 10 nyuma, hakukuwa na mtu mwenye jina lake. Kwa hiyo wakachukua hatua ya kwenda kumkamata mume wa Wema nyumbani kwake na aliletwa hapa Buguruni. Mimi nilipokea hiyo simu kwamba mume wa Wema amekamatwa na yuko Buguruni. Wakili akaniruhusu akaniambia nakutaka umpigie simu mpelelezi wa Buguruni, ujitambulishe wewe ni nani na umwambie wewe unafanya kazi na Wema vipi na unataka huyo mtuhumiwa asitoke mpaka tutakapoenda, kwa sababu siku aliyomkamata haikuwa siku rafiki ya sisi kwenda. Basi mimi nilichukua simu yangu nikampigia simu mpelelezi, nikajitambulisha na nikamuomba, nikamwambia tunasikia mtuhumiwa wetu yuko hapo, kwa hiyo tunachokuomba huyo mtuhumiwa asitoke, kwa sababu stori zake ni tofauti tofauti, anaweza pia na nyie akawapa stori tofauti mkamwamini. Kwa hiyo tunaomba msimuamini mpaka sisi tutakapokuja hapo. Akaniambia kwamba, maana wakili aliniambia nimwambie mpelelezi sisi tunachokitaka ni Wema mwili wake uende ukafukuliwe, which is impossible. Mwili kwenda kufukuliwa, zinafukuliwa miili ngapi ili watu kujiridhisha? Na huyu mzee anachokiomba ni mwanae tu aende kufukuliwa basi, which is ni kitu kinawezekana, unaona. Na mzee ameshakuja hapa sana, tunaomba. Wakasema basi sawa, kama mnataka afukuliwe, wewe unaweza kufika saa ngapi? Mimi nikamwambia kwa leo sitoweza kufika kwa sababu hiyo siku nakumbuka ndo nilikuwa naenda, kulikuwa na event ya tunzo, sitoweza kufika, lakini naomba kesho asubuhi mimi nitakuwa hapo. Akaniambia okay sawa. Kwa hiyo nyinyi mnataka mwenzenu akafukuliwe? Nikamwambia mpelelezi ndio. Akasema basi sawa, wewe kesho asubuhi fika hapa Buguruni. Nikamwambia sawa, na mtuhumiwa wetu si tutamkuta?
Mpelelezi akanijibu, sasa aende wapi? Njoo mtamkuta. Basi sisi asubuhi tukaja hapa nikiwa mimi na wasanii wenzangu na wakili wetu. Mpelelezi alipofika akasoma yale maelezo, ila mpelelezi naye akatupa sisi sintofahamu. Akatuambia kwamba tulienda tukafuatilia, yaani tumemsikiliza mume wa Wema, mume wa Wema anasema kwamba Wema alipelekwa hospitalini. Sasa tukawa tuelewe, mume wa Wema anasema Wema alipelekwa hospitalini. Mume wa Wema yuko wapi? Wanatuambia kwamba mume wa Wema amefanyaje? Yaani hata mpelelezi hajui mume wa Wema ametolewa dhamana na nani. Hayupo, ina maana kituoni. Basi wakatuambia twende turudi tena siku nyingine. Tukaenda tukarudi siku nyingine. Mpelelezi akatujibu kwamba bado hawana majibu kutoka wapi? Kutoka mahospitalini. Tuwape muda. Tukaondoka. Wakatuambia turudi tena siku nyingine. Tukarudi siku nyingine tena. Wakatujibu kwamba bado hawana majibu kutoka hospitalini. Tukaondoka. Tukarudi tena siku nyingine. Tukakutanishwa na nani? Alivyotupa majibu ambayo hayaeleweki tukiwa na wakili. Wakili akasema twende moja kwa moja kwa mkuu wa upelelezi. Tukaenda kwa mkuu wa upelelezi ofisini kwake. Mkuu wa upelelezi akasema mambo ya kiupelelezi yanaenda kiupelelezi, tuwape muda wao watatujibu. Hiyo siku tulikuwa na mawakili wawili. Wakili mmoja akaomba kwa mpelelezi kwamba basi tunaomba mtakavyokuwa mnatoka kwenda hospitalini basi muongozane na mtu mmoja kutoka upande wetu kama inakuwa ngumu. Hata kama ikiwa sio msanii basi hata ndugu wa Wema. Mkuu wa upelelezi akasema haiwezekani kwa sababu hilo swala limekaa kiupelelezi. Basi tukasema tuwaache waende kiupelelezi. Wakatuambia turudi tarehe 4, hiyo ambayo ndo walisema itakuwa ya mwisho. Tumerudi hapa tarehe 4 saa 2 tuko hapa. Tarehe 4 mwanasheria wetu alikuwa yuko amesafiri kikazi, tulikuwa sisi na baba. Lakini yule mkuu wa upelelezi alitukataza sisi tusiingie, akasema nyie na wajua hatutoelewana na nyie, acheni aingie baba au mpelelezi. Sasa na huyu baba ni baba ambaye anatutegemea sisi kwa kila kitu. Kwa hiyo tukasema basi baba, kama huyu amekataa basi wewe ingia msikilize, sisi tunakusubiri nje. Baba akamsikiliza. Baba alivyotoka nje, baba akatuambia mkuu wa upelelezi amemwambia kwamba bado majibu hayajatoka amana, kwamba mgonjwa alipelekwa au hajapelekwa. Mpaka saa 10 watakuwa wametupa jibu. Basi tukamwambia baba, kwani saa 10 mbali? Wewe twende tusubiri saa 10. Saa 10 imefika, mzee amepiga simu tena kwa mkuu wa upelelezi. Mkuu wa upelelezi akamwambia mzee kwamba mtu aliyeenda kufuatilia majibu bado hajarudi. Kwa hiyo mzee ampigie kesho. Mzee akampigia tena kesho. Alipompigia kesho yake mkuu wa upelelezi akasema yupo kwenye kikao, atamrudia mzee. Akumrudia mzee kuanzia tarehe 4, kuanzia tarehe 5 tukamwambia mzee basi sawa, maana hii imekuwa sasa tunakuwa kama tunapigwa danadana. Basi acha usimtafute, Jumatatu sisi tutaenda pale tukiwa na mwanasheria na tukiwa pia na baadhi ya vyombo vya habari ili wenyewe pia washuhudie kitu kinachoenda. Kwa hivyo ndio ilivyokuwa. Ila sisi ombi letu kubwa sana, tunaomba watusikilize, tunaomba wamsikilize mzee huyu. Huyu mzee anataka tu mwanae afukuliwe, ajidhihirishe kweli alikufa kwa ugonjwa wa vidonda vya tumbo au alikufa kwa kupigwa au alikufa kwa kuuawa. Sio shida, kwa sababu kama vidonda vya tumbo mwanae alikuwa anaumwa, alipelekwa hospitalini. Mzee anaishi hapa hapa Dar es Salaam, kwa nini hakupata taarifa ya ugonjwa wa mwanae? Ndio hicho kinachompa mashaka. Mzee angepata taarifa ya ugonjwa wa mwanae tusingefikia huku. Ina maana hata mzee pia naye angekuwa na hiyo taarifa, isingemuumiza. Kinachomuumiza mwanae ameumwa umwa vipi, anateseka muda wote, yuko daha hajui, aje aambiwe mwili. Ndio tunaomba, na mwanasheria anatuambia kwamba mwili unaweza ukafanyia uchunguzi hata miezi 6, inawezekana.
Maoni yenu nyinyi kama wasanii ni nini kutokana na tukio hili ambalo linaendelea?
Si maoni yetu, tunaomba ushirikiano. Tunaomba sana ushirikiano na tunaomba sana haki itendeke, kwa sababu tumeshahangaika sana. Tumeshahangaika huu kuanzia Wema amefariki, huu ni mwezi sasa. Tunahangaika mahakamani, tunahangaika mavituoni, mawapi. Kwa sisi tunaomba haki itendeke, tunaomba vyombo vya usalama vitusikilize. Basi mzee apate haki yake, kwa sababu ameshampoteza mwanae. Tuliobaki sisi ndo wanae tunayempambania.